Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Naam, tupo hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, tukiwa tunawasindikiza mahujaji ambao wanasafiri kwa kupitia taasisi ya Zam Zam. Na hapa nipo na kiongozi mwandamizi wa Zam Zam, Sheikh Katungunya. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, alhamdulillah tumefika hapa kama Aywa TV. Lengo letu tunataka tujue Zam Zam ilianza mwaka gani na mpaka sasa hivi mwaka wangapi inasafirisha mahujaji.
Kwa kweli Zam Zam tangu imeanza takriban miaka 15 kuelekea 16. Zam Zam tulianza mwaka 2011 chini ya uongozi wake Sheikh Abbas Ali Othman Bantulaki, na alhamdulillah tangu muda huo tumekuwa tukipeleka mahujaji kila mwaka ukija mbele idadi inaongezeka na haijawahi kushuka chini kwa fadhila za Allah. Kwa hiyo tumepeleka mahujaji miaka yote hiyo, isipokuwa tu mwaka ambao ulikuwa na tatizo la mambo ya corona yale, na serikali zote zilizuiwa zisipeleke watu mahujaji kule Maka na Madina, ndio na sisi hatukupeleka. Lakini kwa miaka mingine yote alhamdulillah tumepeleka, na mwaka huu pia tunapeleka mahujaji takriban 150.
Naam, nini mafanikio ya Zam Zam na kitu gani kimefanya mpaka Zam Zam kuwa hivi leo inakuwa inapendwa sana?
Wallahi sijui, lakini labda kutokana na ile safu ya uongozi au safu ya waliopo katika wale ambao wanatusaidia kutoa mafunzo mbalimbali, akiwemo Sheikh mwenyewe Sheikh Abbas Bantulaki na wengine wengi kina Sheikh Yusuf Kidago na mashekhe wengi ambao umeona wakati wanatoa darasa zetu zile, nikiwemo na mimi mwenyewe Hassan Katungunya. Labda kupendwa kwa Zam Zam ni kutokana na ile namna bora ambayo Sheikh anatupangia na uratibu mzuri wa ile miongozo na semina mbalimbali kwa kipindi cha kutosha kabisa kabla ya kuelekea swala la hija. Lakini vile vile kama haitoshi, sio tu semina za hapa Tanzania, bali tukiwa safarini ndani ya ndege, nafasi yote tutakayoipata ya kupumzika kidogo kuelekea katika ibada, huwa semina zinaendelea. Na tukifika Maka na Madina vile vile semina zinaendelea. Bali katika kila hatua ya jambo ambalo tunaelekea kulitekeleza, huwa tunafanya semina fupi ya kuwakumbusha watu kwamba jamani, yale tuliyozungumza ndio sasa tunakwenda kutekeleza hili lifuatalo. Tunalirudia tena pale, tunalisherehesha tena, tunalieleza tena, kiasi ambacho haji wetu tunajua kabisa hata ikitokezea bahati mbaya amepotezana na kundi lake, hawaoni mashehe zake, hawaoni watu wa Zam Zam, yeye ataendelea na ibada kama atashikamana na yale mafunzo ambayo ameyapata katika siku ambazo tulikaa naye.
Naam, na Shekhe, kila mwaka mnakuwa mnatangulia, lakini kwa nini mwaka huu nyinyi mmekuwa ni wa mwisho katika kuondoka hapa Tanzania kuelekea katika viwanja vitukufu vya Makka na Madina?
Ni katika utaratibu tu, nadhani mambo ya ndege wakati mwingine sisi ilikuwa tuondoke tarehe 17, kwa maana tungeondoka katikati kabla ya watu hawajamalizika, lakini baadaye ndege ndio zikatuelekeza kwamba ndege zetu mbili zote ya Qatar na ya Dubai zitaondoka tarehe 19 ambayo ndio leo. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kuchelewa kiasi hiki, ila tu ni kutokana na taratibu za mambo ya ndege. Lakini mara nyingi sisi huondoka dakika za mwisho. Yaani sisi hatuondoki kuingilia Madina. Kwa miaka yote takriban sisi tumekuwa tukiingilia Maka. Mahujaji wetu hatujawahi kuingilia Madina kwa miaka 15 tuliyoitaja. Siku zote tunaingilia Maka.
Naam, na Shekhe Katungunya, uwepo wa watu hapa airport wanaokuja kusindikiza, hii inaleta ishara gani kwa taasisi yako au taasisi yenu ya Zam Zam?
Kwanza ishara njema kwa ndugu wanaowasindikiza. Yaani wale wanaosindikizwa wenyewe ni mahbubu, wanapendwa na wale waliokuja kuwasindikiza. Lakini vile vile wasindikizaji wanaipenda taasisi yetu ya Zam Zam, kwa sababu sio tu kusindikiza, hata baadhi ya durusi wasindikizaji walikuwa wanakuja kusikiliza semina zetu.
Naam, na wewe nilikuwa nikikusikia katika semina mbalimbali pale msikiti wa Kipata jijini Dar es Salaam, sehemu nimekusikia ukasema mwisho wa ibada ya hija ndio mwanzo wa ibada nyingine.
Je, taasisi ya Zam Zam ina uratibu gani wa mwakani ili wapenzi watazamaji wa Aywa TV waweze kulichukua hili na kulifanyia kazi kwa ajili ya mwakani ambao hawakubahatika mwaka huu inshallah?
Kwa kweli taasisi ya Zam Zam tayari imeshafungua milango ya kupokea watu wanaokusudia na kuweka nia ya kwenda hija ya mwakani. Uandikishaji umeshaanza, lakini vile vile watu wanaotaka kulipa kidogo kidogo kupitia akaunti zetu ambazo zipo kwenye vipeperushi pia wanaweza kuja kujiandikisha na wakaanza kulipa kidogo kidogo. Muda ukifika tunaondoka nao au tunaanza nao semina. Ieleweke tu ya kwamba tayari wa Saudi Arabia wenyewe washatangaza kwamba hija ya mwakani mwisho wa kujiandikiza ni mwisho wa kujiandikisha hija ya mwakani ni mwezi wa 12 2027. Umeona? Yani mwakani mwaka huu 26, mwaka huu yani mwisho wa kujiandikisha hija 27 ni mwisho wa mwaka huu Disemba 26. Kwa maana kumalizika kwa hija hii ndio mwanzo wa hija ijayo, sio tu kwa Tanzania, hata Wizara ya Haji na yenyewe imeshatangaza hivyo kwamba hija hii inamalizika mwishoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo tutakuwa na miezi 6 tu, yani wa 7, 8, 9, 10, 11, 12 kujiandikisha kwa ajili ya hija ya mwakani. Ambaye hatojiandikisha ndani ya kipindi cha miezi 6 ijayo, maana yake kaandika huyo hija haimuhusu.
Basi tukushukuru sana Shekhe kwa kuweza watazamaji wa Aywa TV wameweza kujua historia walau aqallu min alqalil ya taasisi ya Zam Zam. Una salamu zozote kutoka kwa Shekhe Bantulaki zozote kwa watazamaji wa
Wallahi, salamu kutoka kwa Sheikh Bantulaki kwamba yeye alishafika salama kule na baadhi ya mahujaji wachache, aliondoka na mahujaji kama 4 hivi, lakini kundi la leo la watu 150 litamkuta kule. Yeye salamu zake ni kwamba kila kitu kule kiko vizuri, maandalizi yameshakuwa mazuri ya kuwapokea watu wote wanaokwenda, na ndio maana ametangulia yeye kama yeye ili aweze kuwa na wepesi wa kuwapokea watu wake wote.
Basi unawaambiaje watazamaji wa Aywa TV kabla ya kuachana hapa?
Watazamaji wa Aywa TV kwa kweli na Watanzania kwa ujumla ni kwamba hizi siku 10 ni siku za kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo. Watu wengi wamedhani kwamba hizi takbira ama kumtaja Mungu kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira subhanallah bukratan wa asila, wanadhania ni takbira za siku ya Idi tu peke yake au kwa saa maalumu au zile siku tatu za siku ya Idi, Idi mosi, pili, tatu na nne. Hapana, hizi takbira zinaanza tangu juzi, tangu jana ilipokuwa ni mwezi mosi, na tunaendelea nazo mpaka mwezi 9, tunaendelea nazo mpaka siku ya Idi, Idi zote, mahala popote, na sio tu kila baada ya swala. Baadhi ya watu wanadhani ni baada ya swala kwa siku zaidi. Hapana, takbira hizi zinasomwa kuanzia sasa hivi. Sawa, uko hapa, uko sokoni, umeenda dukani, uko nyumbani, umelala, umeamka, unafua, unapika, alhasil iwe ni kumtaja Mungu tu. Kwa hiyo watu waliobaki hawakwenda haji na wenyewe inawahusu, na walio haji inawahusu zaidi. Lakini ieleweke tu kwamba Mtume aliposema kwamba ni masiku bora kufanya amali, ni amali yoyote ukiifanya ndani ya mwezi huu, hasa siku 10 hizi, hiyo amali ni bora kuliko katika miezi mingine au katika masiku mengine, masiku ya dunia. Kwa hiyo nawasihi watazamaji wa Tanzania kwa ujumla, tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe kufanya mambo mengi, na mtu akiweza kufunga afunge siku zote hizi, asipoweza afunge baadhi, asipoweza baadhi basi kwa uchache afunge siku yenyewe, siku ya Arafa. Ama kwa mahujaji wao siku zote wanaweza wakafunga kama wanajiweza, safari kama haitakuwa ngumu wanaweza wakafunga, isipokuwa siku ya Arafa wao hahusiki kufunga siku ya Arafa, wanatakiwa washinde pale siku ya Arafa. Na siku ya Idi watu wote hawaruhusiwi kufunga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo alikuwa ni Sheikh Hassan Katungunya. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na Mwenyezi Mungu aijalie hii taasisi ya Zam Zam iwe ni yenye baraka tele na yenye kudumu inshallah. Wa ma'alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.